Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo? Kuna mambo ambayo Bwana Mungu ametuahidi. Je, una hakika ya mambo hayo? Yaani wewe unagojea siku ifike na mambo hayo yatimizwe na huna tashwishi. Tunaweza kujifunza na Yusufu. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 kifungu cha 22. Kwa imani Yusufu alipokuwa amekaribia mwisho wake, alitaja habari za kutoka kwao wana wa Israeli, akaagiza kwa habari ya mifupa yake. Ili kuweza kulielewa neno hilo, hebu tusome Mwanzo mlango wa 50 kifungu cha 22 hadi cha 26. Akakaa Yusufu katika Misri, yeye na nyumba ya babaye. Akaishi Yusufu miaka 110. Yusufu akaona wana wa Efraimu hata kizazi cha tatu, na wana wa Makiri mwana wa Manase walizaliwa magotini mwa Yusufu. Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapadisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowaapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipadisha huko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110. Wakampaka dawa, wakamtia katika saduku huko Misri. Tunamuona Yusufu akiwa Misri na anawaambia nduguze ya kwamba wakati utafika na Mungu atawatoa nchi hiyo na kuwarudisha katika nchi yao, yani katika nchi ya ahadi. Na anawaambia ya kwamba wakati huo utakapofika waibebe mifupa yake. Na kuna maneno ambayo tumeona yamerudiwa hapa. Maneno hayo ni bila shaka. Katika kifungu cha 24 tumesoma hivi: Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, bila shaka atawapadisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Na pia katika kifungu cha 25 tunayaona maneno hayo yakirudiwa. Hebu nisome. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipadisha huko mifupa yangu. Yusufu anasema bila shaka, na anaposema bila shaka anamaanisha ya kwamba yeye ana hakika ya kwamba Mungu atawatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri na kuwarudisha katika nchi yao, yaani nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Yeye hana tashwishi, anagojea wakati huo ufike, na kwa imani anajua ya kwamba Mungu atatimiza ahadi zake. Yusufu amemuona Bwana Mungu akitimiza ahadi, na kwa hivyo anamjua akiwa Mungu ambaye ni mwaminifu. Ili Yusufu atoke katika nchi ya baba yake na kwenda Misri, aliuona uaminifu wa Mungu. Ndugu zake walimtupa shimoni, na kabla wamtupe shimoni walikuwa wakitaka kumuua. Na wakati walipomtupa shimoni, Yusufu alimwamini Bwana. Ndugu zake wakamtoa shimoni na wakamuuza. Yusufu akapelekwa katika nchi ya Misri na akauzwa akawa mtumwa. Na hata wakati alipouzwa na kuwa mtumwa, Aliendelea kumwamini Bwana. Yusufu akawa na imani. Yusufu akakaa katika nchi ya Misri, na wakati mwingine ukafika na akatupwa gerezani. Unaweza kufikiria huyu ni mtu ambaye ni mtumwa, hayuko katika nchi yake, na akiwa ugenini anatupwa gerezani. Lakini Yusufu anaendelea kumwamini Bwana, anaendelea kuwa na imani. Na kuna jambo ambalo Bwana Mungu alikuwa amemwambia Yusufu kupitia kwa ndoto. Akawa amemwambia ya kwamba siku itafika na atakuwa mwenye mamlaka na atawatawala nduguze na nyumba yote ya baba yake. Na wakati huo ulifika, ahadi hiyo ilitimizwa. Yusufu alisafiri safari ambayo ilikuwa ni yenye changamoto, lakini mwishowe Bwana Mungu alimtimizia ahadi. Yusufu akiwa katika nchi ya Misri akainuliwa na akawa waziri mkuu. Na Bwana Mungu akamtumia kwa njia ya ajabu sana, akailisha dunia yote. Sasa tunamuona akiwa amekaa miaka mingi katika nchi ya Misri na akiwa ni shujaa katika nchi hiyo ya Misri, na wakati wake wa kuiaga dunia umekaribia. Na kama ilivyokuwa desturi ya watu wa ufalme wa Misri, watu wenye mamlaka kama Yusufu walikuwa wanazikwa katika pyramids. Siku hizi kuna watu wengi ambao wanasafiri na kwenda Misri wakiwa watalii ili kwenda tu kuona pyramids. Katika enzi za Yusufu, pyramid lilikuwa ni jengo ambalo lilikuwa limejengwa likiwa jengo kubwa, jengo ambalo lilijengwa kwa miaka mingi, jengo ambalo ili liweze kujengwa watu walitumia mamilioni ya pesa. Na jengo hilo lilikuwa likitumika kama makaburi ya wafalme. Katika kifungu cha 26 tumesoma hivi: basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa, wakamtia katika saduku huko Misri. Yaani tunaona ya kwamba Yusufu alipokufa mwili wake ulitayarishwa ili kuzikwa. Tunaambiwa ya kwamba wakampaka dawa, wakamtia katika saduku. Walikuwa wamzike katika pyramid. Apewe heshima zake kama shujaa, azikwe akiwa amezungukwa na mali mengi na hata awe amezungukwa na dhahabu. Watu wengi walikuwa wanatamani sana wazikwe hivyo, lakini kuna neno ambalo Ibrahimu alikuwa ameambiwa na Bwana Mungu. Hebu tusome Mwanzo 15 kifungu cha 13 na cha 14. Bwana akamwambia Abramu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Yusufu alikuwa karibu sana na baba yake Yakobo, na kwa hivyo lazima awe alijua hadithi ya Ibrahimu. Alijua ya kwamba uzao wa Ibrahimu ungekaa katika nchi isiyo yao, yani wawe ugenini, na ya kwamba wangeteswa kwa muda wa miaka 400. Na baada ya hayo yote, Mungu angewatoa huko na kuwarudisha katika nchi yao. Hiyo ni ahadi ambayo Bwana Mungu alikuwa amempa Ibrahimu, na Yusufu aliamini ya kwamba Bwana Mungu angetimiza. Kumbuka ya kwamba Bwana Mungu alikuwa amemwahidi Yusufu ya kwamba angewatawala nduguze, na Mungu alitimiza ahadi hiyo, akaitimiza kwa njia ya ajabu sana, na Yusufu akawa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Alikuwa ameuona uaminifu wa Mungu, na kwa hivyo aliamini ya kwamba Bwana Mungu angemtimizia Ibrahimu ahadi yake Na kwamba Waisraeli wangerudi katika nchi yao. Na diposa katika Waebrania 11 kifungu cha 22 tumesoma hivi: kwa imani Yusufu alipokuwa amekaribia mwisho wake, alitaja habari za kutoka kwa wana wa Israeli, akaagiza kwa habari ya mifupa yake. Alikuwa na hakika ya mambo ambayo Ibrahimu na uzao wake walikuwa wakiyatarajia, akawa mwenye imani na akawaagiza nduguze wakati watakapokuwa wakitoka Misri waibebe mifupa yake. Kunayo ahadi ambayo Bwana Mungu alikuwa amempa Ibrahimu. Hebu tusome Mwanzo mlango wa 12 kifungu cha 3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaaniye nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Katika wewe, yani katika wewe Ibrahimu, jamaa zote za dunia watabarikiwa. Wakati Bwana Mungu alipomwambia Ibrahimu hivyo, alikuwa akimaanisha ya kwamba kupitia kwake Ibrahimu Bwana Yesu atakuja hapa duniani. Atakuja akiwa ametoka katika uzao wa Ibrahimu, na katika yeye, yani katika Yesu, jamaa zote za dunia watabarikiwa. Katika Yesu kunao uzima. Kunao uzima wa wote wamwaminio, wale ambao ni Wayahudi na wale ambao ni wa mataifa. Katika Yesu kunao uzima wa milele, uzima wa milele katika mji ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Bwana Mungu. Neno la Mungu katika Waebrania 11 kifungu cha 9 na cha 10 linasema, kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Hivyo ndivyo Ibrahimu alivyokaa. Aliamini ya kwamba kuna maisha baada ya kifo cha mwili. Naye Yusufu tunamuona akiamini vivyo hivyo. Mungu wetu ni Mungu anayetimiza ahadi. Hebu tusome Kutoka mlango wa 13 kifungu cha 19. Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi, nanyi mtaichukua mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Yaani tunaona wakati ulifika na wana wa Israeli wakawa wanatoka nchi ya Misri ili kurudi kwao katika nchi ya ahadi. Na katika kitabu hiki cha Kutoka mlango wa 12 kifungu cha 40 na 41 tunasoma hivi: basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Katika Mwanzo mlango wa 15 kifungu cha 13 tulikuwa tumesoma hivi: Bwana akamwambia Abramu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Yaani walikuwa wateswe katika muda wa miaka 400. Na katika kitabu cha Kutoka 12 kifungu cha 40 tunaona ya kwamba muda ambao wana wa Israeli walikaa katika nchi ya Misri ulikuwa miaka 430. Wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, kuna wakati ambapo hawakuteswa. Wakati Yusufu alipokuwa akiilisha dunia yote, Wana wa Israeli walikuwa wanatunzwa vizuri sana wakiwa katika nchi ya Misri. Lakini wakati ulifika kukawa na mfalme ambaye hakuwa akimjua Yusufu, na hapo ndipo wana wa Israeli walianza kuteswa. Wakateswa kwa muda wa miaka 400, na walipokuwa wamekaa Misri kwa muda wa miaka 430 wakaondoka. Hebu niseme tena, niseme ya kwamba Bwana Mungu anatimiza ahadi. Yusufu alimwamini na akatimiziwa ahadi. Nasi ambao tunamwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wetu, sisi ambao ni watoto wa Mungu, kunazo ahadi ambazo Bwana Yesu ametuahidi. Ukisoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 15 kifungu cha kwanza hadi cha 3, utasikia ya kwamba Bwana Yesu alienda kutuandalia mahali. Na ukiendelea usome Ufunuo mlango wa 21, utasikia ya kwamba alienda kutujengea mji. Ametujengea mji wa dhahabu, mji wa Yerusalemu mpya. Na ametuahidi ya kwamba tutakaa naye huko milele. Je, unamwamini Mungu kama vile Yusufu alivyomwamini? Yusufu alikuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo kwa imani. Waisraeli walikuwa wakitarajia ya kwamba siku ingefika na wangetoka Misri na kurudi katika nchi yao, nchi ya Kanaani. Walikuwa wanayatarajia hayo. Yusufu akawa na hakika ya mambo hayo walioyatarajia, na akasema ya kwamba wakati Waisraeli watakapokuwa wakitoka katika nchi ya Misri, waibebe mifupa yake. Akawa na hakika ya mambo yatarajiwayo kwa imani. Nasi tunastahili kujifunza naye na kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo kwa imani. Tuwe na hakika ya kwamba yale mambo ambayo Bwana Yesu ametuahidi hakika yatakuja kutimia. Tuwe tunayatarajia tukiwa na hakika ya kwamba yatatimia, tukiwa na imani. Tuwe tukijua ya kwamba Bwana Mungu ni mwaminifu na aliyoahidi atatimiza. Wakati nilipokuwa mtoto, babagu aliniita na kuniambia, "Mwanangu, siku moja nitakupeleka mjini, nitakupeleka Naivasha. Tutaenda huko na tutafurahi tukiwa huko, tutatembea, nitakuonyesha mambo mengi." Aliponiambia hivyo nilimwamini na nikawa na hakika ya kwamba siku itafika na atanipeleka Naivasha. Siku ilifika na akaniambia ya kwamba sasa tunaenda Naivasha. Tukatembea, tukaenda, tukaingia ndani ya matatu, na kwa sababu wakati huo mambo yalikuwa tofauti, baba akaketi na akanishika. Yaani baba akawa anabebwa na matatu naye ananibeba. Kwa kufanya hivyo, mimi sikulipiwa nauli. Tukasafiri tukiwa ndani ya matatu na nikawa ninahisi vizuri sana. Tukasafiri tukafika mahali ambapo barabara ilikuwa ya lami, na nikahisi kana kwamba sasa matatu haiendi, yaani ikawa imetulia, na nikawa ninaona tu miti ikisafiri. Tukaendelea na safari na mwishowe tukafika mji wa Naivasha. Kufika huko nikawa ninatazama mambo nikiwa nimekodoa macho na kufunua kinywa. Nikawa ninayaona magari ya aina nyingi na yakawa ni mengi mno, na tena nikawa ninatazama na kuona nyumba za ghorofa. Nikatazama, na hata kama ilikuwa ni kwa ubali, nikaliona ziwa la Naivasha. Huku nikiwa siyaamini macho yangu, baba akanipeleka na tukaingia ndani ya hoteli na akaninunulia chakula ambacho kilikuwa kitamu mno. Nikala huku nikiwa ninajihisi nikiwa kama mfalme. Baba akanitembeza, akanionyesha mambo mengi na akanipeleka mahali ambapo palikuwa na watalii wengi, mahali ambapo palikuwa na sanamu za aina nyingi na watu wa kutoka katika pande nyingi za dunia walikuwa hapo. Nikawa ninatazama na waona Wakorea, Wahindi, Wazungu na watu wengine wengi. Mambo yakawa mazuri sana na nikawa natamani sana kukaa huko, yani niwe ninakaa Naivasha na nisirudi nyumbani. Lakini wakati ulifika wa kurudi nyumbani na tukarudi nyumbani. Baba akaniambia atanipeleka Naivasha, nami nikamwamini. Nikawa ninakaa nikiwa na hakika ya kwamba yale aliyoniambia atatimiza. Nikagojea na siku ikafika na baba yangu akatimiza ahadi. Naye Yusufu alikaa akijua ya kwamba Bwana Mungu ni Mungu anayetimiza ahadi. Akawa na hakika ya mambo ambayo Waisraeli walikuwa wakiyatarajia, na akawa anaamini ya kwamba siku itafika na Waisraeli watatoka Misri na kurudi katika nchi yao. Kwa imani Yusufu alipokuwa amekaribia mwisho wake, alitaja habari za kutoka kwa wana wa Israeli, akaagiza kwa habari ya mifupa yake. Akawa na hakika ya mambo yatarajiwayo kwa imani. Wakati ulifika na Waisraeli wakatoka Misri wakarudi kwao, wakaibeba mifupa ya Yusufu na ikazikwa katika nchi ya ahadi. Akazikwa pamoja na Ibrahimu ambaye alikuwa akitazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Nasi ambao ni watoto wa Mungu, sisi ambao tunamwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wetu, Bwana Yesu ametuahidi mji huo, mji wa Yerusalemu mpya, mji wa dhahabu, mahali ambapo tutakaa naye milele. Na hayo ni mambo tunayoyatarajia. Hebu na tuwe na hakika ya mambo tuyatarajiayo kwa imani. Mungu ni mwaminifu na aliyoyaahidi hakika atatimiza. Bwana akubariki. Shalom.
Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike mkono, niongoze.